Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo, Mheshimiwa Waziri.
Una uhakika na unachokisema?
Kwa mujibu wa taarifa ya tathmini.
Una uhakika na unachokisema? Nakuuliza swali, una uhakika na unachokisema? Kama hujui sema sijui. Kama una uhakika sema sina uhakika.
Sina uhakika sana, Mheshimiwa Waziri.
Nataka kumdanganya nani hapa?
BMG PamojaDaima.
Na kwenye eneo hili la matumizi bado kuna halmashauri hazifikirii umuhimu wa kuwatumikia wananchi, kupeleka fedha nyingi kwenye miradi ya wananchi. Watu wanatumia tu, na wakati mwingine watendaji wanawashauri vibaya hata madiwani hata kuidhinisha kupata kibali cha kwenda kutumia fedha za serikali. Wakati mwingine mkurugenzi na watu wako wataalamu mnalikoili, mnalitengeneza jambo kwa la kitaalamu sana, halafu mnataka madiwani ambao sio wataalamu wapitishe, lakini kumbe ni kwa manufaa yenu. Tumeona hata hapa juzi mkurugenzi wa jiji tumekunyang'anya gari ya milioni ngapi? Kulikuwa na umuhimu wa wewe kununua gari milioni 238 kutembelea manispaa au jijini. Unapokwenda Magu mwisho wa mji wako pale Igoma pale, unapokwenda huku Misungwi mwisho wa Nyashishi, kutoka Nyegezi pale chini, halafu ukija huku mwisho si hapo airport hapo karibu na airport barabarani, unahitaji kununua gari milioni 270 kwa ajili ya kuzunguka kwenye eneo hapo.
Nyashishi. Ndio.
Haya matumizi mabaya ya fedha. Haiwezekani tena kutembelea mkurugenzi ya kutembelea yeye ananunua gari la milioni 270 VXR V8 la nini? Mkurugenzi wa halmashauri, kama sio matumizi mabaya ya fedha. Au GXR V8 la nini? Mkurugenzi unatembea kwenye circumference ya kwenye eneo la square mita shilingi ngapi hapa, kilomita square kilomita ngapi kwenye eneo lako jiji
Ziko 256.
hapa jiji
Ndio.
kule Kaweni unaenda hiyo tena mpaka kwenye maji unatembeza leo VX VX VXR V8, kama sio visivyo vya fedha.
Na ni pamoja na majina.
Inawezekana uliomba kibali kwa madiwani, kwa madiwani tuna gari ya mkurugenzi, mkurugenzi hana, hujalisema la aina gani, wakasema nunua gari, wewe ukanunua VXR V8 la nini wewe VXR V8? Hata mkuu wa mkoa hatumii hiyo, ile ya kwake sio hiyo. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais amemfukuza kazi mkurugenzi wa Geita, amenunua gari VXR V8 kama anavyopanda rais, analichukua mkurugenzi wa jiji. Unajua Geita pamoja, ukija huku unaishia tu uwanja Sabasaba, ukienda kule kama unaendelea mbele kwa kwenda Chato unaishia tu, ufiki hata kule Katoro ufiki. Ananunua VXR kwenda kuzungukia pale jijini. Ni matumizi mabaya ya fedha. Sasa wengine wanaona magari ya kifahari zaidi ya ile ni wewe wa jiji, mkurugenzi wa Kahama, mkurugenzi wa Msalala, mkurugenzi wa Chato, tumanyang'anya magari yale na nawapa siku 7 mjieleze kwa nini mliwashauri vibaya madiwani kununua gari la bei kubwa kama hii. Hata yule aliyosema kule kwamba amepata kibali na waziri mkuu na yeye ndio alifukuzwa huyo aliyesema haya. Nimewaambia wale wanaochambua chambua makaratasi pale wizarani kwangu, wala wakurugenzi wanaoshughulikia uchambuzi ile, na katibu mkuu nao pia wanajieleza kwa siku 7. Na hapa siku 7 nipate barua zenu mkieleza kwa nini mmetumia fedha nyingi za halmashauri kununua gari kubwa ya thamani kuliko eneo mnalotumia. Wakurugenzi wote wana taarifa, wana maandishi yanayowaambia ukomo wa magari yao. Gari la mwisho mkurugenzi ni GX standard, ni hizo shangingi, lakini ni standard ambazo ni manual.
Gari nazo pia zina itifaki yake. Sina mkurugenzi unanania, afu utafu nania, afu utafu na nini. Lakini matumizi mabaya ya fedha ndio halmashauri zote na maelekezo haya, zote na maelekezo haya. Na mwanzo mwaka 2010 serikali ilitoa kwamba kila halmashauri, kila ngazi inanunua gari ya CC ngapi. Sasa kwa sababu teknolojia imebadilika, ile CC sasa hivi inakuwa haichukui nafasi kubwa sana, lakini pia ukatoa mwongozo wa halmashauri zinanunua magari ya aina gani. Na ndio kusema magari mengi ya wakuu wa idara ni mikonga, kama nataka ile ya kujifunika ni GX standard, basi ndio gari lako unanunua GXR V8, alafu lenye linalokula mafuta mengi na service yake ni gharama kubwa, unaipa mzigo halmashauri, unawapa mzigo madiwani na wananchi. Unnecessary. Hata kwenye hii miradi wataalamu, acheni kucheza cheza na hii fedha kwa maslahi binafsi. Swala la maslahi binafsi kwenye fedha hili halikubaliki. Maslahi yote ni kwa umma. Ni baada ya kwenda kwenye kituo cha mabasi pale, kile kituo cha mabasi kile, hata fedha iliyotengwa kwenye bajeti sio ile mliompa yule mkandarasi, na mliwaacha wakandarasi waliobidi walioleta zabuni ya bei ndogo, nyewe mkamchukua mkubwa, alafu mkamwongezea hela. Ule mradi ulikuwa wa bilioni 22.5, nyewe mmeupeleka mpaka bilioni ngapi? 28. Mkurugenzi upo? Haya, niambie bajeti ilikuwa shilingi ngapi mradi ule?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, bajeti ya mradi ule ilikuwa ni bilioni 22.5
Point tano. Na mmempa leo kwa shilingi ngapi?
bila VAT, ilikuwa ni VAT exclusive, na mkandarasi amepewa kazi kwa bilioni 28 kwa sasa pamoja na VAT. Kwa hiyo
Bidders walikuwa wangapi?
bidders walikuwa wanne.
The highest alikuwa nani na lowest alikuwa nani?
Aliyepewa kazi ndiye alikuwa lowest bidder.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo, Mheshimiwa Waziri.
Una uhakika na unachokisema?
Kwa mujibu wa taarifa ya tathmini.
Una uhakika na unachokisema? Na kuuliza swali, una uhakika na unachokisema? Kama hujui sema sijui. Kama una uhakika sema sina uhakika.
Sina uhakika sana, Mheshimiwa.
Nataka kumdanganya nani hapa? Mmemwacha the lowest, mmechukua the highest. Kwa interest ya nani? Kwa interest ya nani? Halafu mchumi wako msaidizi humu, kuna mchumi wako hapa alikushauri kwamba hii gharama ni kubwa, kama ndio anayestick huko, hebu fanya negotiation. Negotiation mlifanya nyie, mkapunguza ubora wa kituo, badala ya kumwambia punguza fedha, itabaki ubora ule. Wakati wako wengine walibidi bei ndogo kwa ubora ule ule, nyie mmepunguza ubora, alafu mnalipa bilioni 28.